Sana Mungu kwa neema yake ndani ya maisha yangu.
Eh?
Namshukuru Mungu kwa neema ndani ya maisha yangu.
Eh. Eh.
Nilikuwa ni miongoni wale wanaosita kuja kutoa shukrani, kushukuru.
Wanaosita kutoa shukrani. Umeshinda eh?
Nakumbuka baba alisema kuna kipindi nilikaa naye akaniambia, mbona unamnyima Mungu ushuhuda?
Ah, alikwambia nani? Ah, mimi hapa. Okay, sawa, twende.
Ndiyo. Yes. Namshukuru Mungu kwanza kabisa kwa ajili ya wokovu wa baba yangu.
Eh.
Ni neema juu ya neema. Nakumbuka mwaka tangia nikiwa mdogo nilikuwa ninaomba kwa habari ya yeye kuokoka.
Babako mzazi.
Ndio.
Eh.
Lakini mwaka huu 2024 Mungu amemuokoa.
Eh.
Hilo ni jambo la kwanza.
Kwani ndio hapa ameokea hapa?
Ndio.
Ndio mara ya kwanza kabisa.
Ndio.
Pigie Yesu makofi. Ah, ongeza makofi. Sikiliza. Kama kuna vitu vya kujisifia mbele za Bwana ni mtu kumpa Yesu maisha yake. Unaweza jisifia vitu vinaisha, lakini mtu akipata neema ya wokovu, ndugu, shangilia, furahi sana sana. Hivi hapa moyo wangu unavuka na kusikia tu mtu anasema ameokoka. Oh, haleluya! Moyo unatiwa nguvu, ni zaidi ya vitu. Ehe, endelea mwanangu.
Jambo la pili, namshukuru Mungu kwa neema aliyoiachilia ndani ya familia yangu. Kuna kitu namwambia Mungu, kama kuna jambo hukukosea ni kunipa familia yangu. Ameachilia upendo, ameachilia furaha, ameachilia umoja katikati yetu.
Makofi jamani.
Ni magumu mengi tumepitia, lakini Yesu amekuwa pamoja nasi. Siku zote sisi tuna msemo nyumbani kwetu, itajisumbukia, kwa maana Mungu atachukua bill ya chochote kinachoendelea ndani ya maisha yetu.
Siku zote tunaimba sie, amenibadilisha Yesu, amenitengeneza Yesu. Ah, endelea mtumishi.
Jambo la tatu, mimi nimemaliza chuo mwaka 2022. Nilisoma Bachelor's of Commerce in International Business, biashara za kimataifa. Mwaka huu 2024 Mungu ametupa neema, tumefungua kampuni, mimi na baba yangu ni kama director wa biashara ya kampuni.
Wow. Makofi jamani.
Ameweka hayo maono ndani yetu, japo hatujaanza operation rasmi, lakini namshukuru Mungu tumesajili na we are licensed company ya kuimport, kuexport pamoja na kuuza mazao.
Makofi jamani.